Sasa unataka kusema huyu hatima yake ingekuwaje? Mtoto angekuwa na angejifunguaje sasa mtoto akikuwa mkubwa hivyo?
Angejifungua tu, hilo tumbo lingezidi kuwa kubwa, mwisho wa siku linabaki paa kama puto. Kisha anatoka mtoto mzima na wewe unapoteza uhai wako.
Nisaidie mganga Mwakatobe.
Usijali, nitakusaidia. Twendeni kwa mkunga. Akajui.
Nimewaita hapa kwa lengo moja. Inaonekana kuna upotevu wa vitovu vya watoto. Hivyo basi, ningeomba vitovu vyote vya watoto wanaozaliwa hapa vihifadhiwe na kuwekwa sehemu husika. Vile vile watoto wetu wapatiwe kinga.
Sawa sawa, itabidi tuongeze tu ulinzi zaidi ili mali isizidi kupotea.
Ndiyo, inabidi tufanye mbinu za kuwateketeza hawa wachawi.
Akajui.
Vipi, kwema?
Kwema.
Mbona ghafla sana? Mmekuja kwa heri ama kwa shari?
Sisi tumekuja kwa heri, tumekuja kiamani tu. Peace and love. Oi oi oi, bwana da, bwana oi, kalinye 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 oi. Tumekuja kiamani.
Mwanji, mi naona hatuna haja kukata tamaa mapema kiasi hicho. Mi naona vile ni vitisho tu vya watoto, lakini bado tuna nafasi ya kuweza kufanya jambo ambalo ni kubwa zaidi ya hili. Mwanji, moyo wangu una giza nene ndani yangu, na nisipotimiza hiki kisasi ndani yangu, hilo giza haliwezi likatoka. Hivyo mpaka nihakikishe hili jambo tunaweza tukalitimiza kwa pamoja.
Abi, kiupande wangu nitakuwa kinyume na mawazo yako,
Sisi tumemfuata mkunga. Huyu unayemwona hapa ni mjamzito, anahitaji kuzalishwa. Tunaomba msaada wako mkunga. Chonde chonde, tuko chini ya miguu yako.
Hapana, siwezi kumzalisha.
Kwa sababu nina uzoefu wa kazi ya kichawi kwa muda mwingi sana, lakini toka nimeanza kazi hii sijawahi kukutana na tukio ambalo tumekutana nalo majuzi, na ndio maana nasema ili jambo tunapaswa kuliacha kama lilivyo, na ikibidi tuachie wakuu wenyewe wapambane nalo, kwa sababu tusipokuwa makini, Abi, nakwambia, bila kuwa makini na jambo hili tutauponza.
Inaonekana mimba yake imeganda na ujauzito wake ni wa muda mrefu sana. Hivyo basi siwezi nikamsaidia.
Hata barafu linaganda na linayayushwa. Huyu mimba yake amerogezewa, amepata mimba lakini wachawi wamemloga, vigagula washirikina wameiloga hii mimba. Usijali, mimi nitafanya mbinu, atasikia uchungu. Wakulu, wakulungwa, wazee wangu wasuma, solokondo kobo akajui.
Pole.
Mungu wangu, Mungu
Anasikia uchungu sasa.
wangu. Nasikia maumivu sana.
Hapa sasa naweza nikamsaidia.
Pole pole.
Nenda kajifungue salama.
Tumia nguvu sana.
Hapana Mwanji, Kukata tamaa ni kuonyesha kabisa kwamba tumeshindwa, lakini bado hivi ni vitisho tu vya watoto, na hii itakuwa ni hila Bi Migomba ili mwanae tusimle nyama. Sasa basi, kama anaujua wa hapa, sisi tunaujua wa huku. Njia yake nimeshamtafutia. Niko tayari kwenda kuomba nguvu kwenye mizimu, na hapo atakuwa amekwisha kabisa. Usisubutu hata mara moja kurudi nyuma. Hiki kitu kwa kuwa tumeshakianza, tunapaswa kukimaliza mimi na wewe.
Kama ni hivyo, huenda nikawa upande wako, lakini mpaka nihakikishe kweli umeenda kuongeza nguvu, kwa sababu Abigail, bado ninapenda kuishi, bado ninapenda kunufaika na kazi hii ya kichawi, bado nina hamu ya kula nyama za watu. Lakini kwenye hili kama tutaendelea kulifuatilia bila nguvu, nyama za watu nitakosa, badala yake nitaliwa mimi. Kwa sasa hivi sitaki kuliwa mimi.
Sawa Mwanji, nimekuelewa.
Naumia jamani, naumia. Sukuma!
Mwakatobe, itakuwa yuko sawa.
Ngoja. Hapa ni kwa mkunga, yataisha yote. Usijali. Safi.
Vipi?
Haya, kulikoni?
Amejifungua salama,
Wa kiume au wa kike?
lakini cha kushangaza amejifungua mtoto wa maajabu. Mtoto ana meno, mtoto anaongea, lakini pia ana nywele nyingi sana sehemu zake za siri.
Wewe niambie koma.
Sasa mganga Mwakatobe inakuwaje hii?
Usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Anataka nini?
Huyu anataka uji, amekaa tumboni muda mrefu hajapata uji. Mkorogeni uji anywe.
Ora baba yako. Ni vipi unakuja kuleta mapigo gani si hapa kwenye hii makitu wenyewe? Kuja kung'ong'oma miogo yangu ase mjomba, ni vipi?
Kumbe mwanetu Jojo ni kwa tizi kidogo, si unajua gym day one. Si unajua
Achana na pigo za mwanetu Jojo mwanangu, unazingua we, kafanyage makazi, kapigege mae madebe huko nini?
kwa hiyo unanivimbia, yani unanivimbia, unaletea ung'aksi kisa vimezizi hivi hapa mwanetu, au sio?
Ora ora, sikia, sio kama nakuvimbia. Hii kitu ni mali ya Yesu, unaelewa tena muuni? Sema vipi? Mwanangu hapa nina yeye, yani sielewi una vipi, una mangada hapo nini?
Ah, kitu nacho bangili siwezi kosa, nikutolee.
Ora sikia mwanangu. Si unaelewa tena hapa jau, watu nini, mamacho kodo manini, mashazi shazi wanapita pita, wana cross nini, tutafute lichaka lililonata mwanangu, au sio?
Ah, cheche basi bali kidogo
Fresh mwanangu. Unga.
kama unanimind mwanangu.
Kwanza tena
Hapana kaka, ila nimeona niondoke kwenye hiki kijiji ili hao watu wasije wakaniua. Kama wameweza kunifanya mimi kuwa chizi, kuna uwezekano mkubwa kesho wakanimaliza, wakaniua kabisa, nikazikwa. Sasa nimekaa na serikali ya kichwa changu, nimejishauri, nikaona kwa usalama wa maisha yangu mimi niondoke niende mjini, au angalau hata nikatafute kijiji cha pili huko nikaishi, lakini sio kwenye kijiji hiki. Kaka, kwenye hiki kijiji sasa hivi kila mtu haaminiki. Imefikia muda na wakati hata wewe nashindwa kuamini kama wewe ndio Sengo mwenyewe.
Mimi nakuelewa mwanangu Jojo. Yaani kuhusu hilo mimi sikupingi. Au vipi?
Nifanyie maelekezo kwanza, kichwa yenyewe hapa imevuruga, yani sielewi, sielewi vitu ni wichi wichi, yani nimechanganyikiwa. Fanya hiyo maelekezo mjomba wangu.
Sikupingi Jojo, sikupingi. Yaani wewe bila wewe mimi naishije hapa kitaa? Na unajua kabisa mimi mwenyewe from kitambo naamka asubuhi nawasha kitu. Umeona? My bange good morning. Itika how are you? Abange yenyewe hata itiki mwanangu.
Ningekuwaga yenyewe nikogo huko mbali nashika madola machenji na hesabu tu ile ni hivi babu.
Nikutolee mikosi.
Oya mjomba unazingua bwana.
Ngoja nitoe kingine.
Na hata kama ukiwa wewe ndio mwenyewe, mimi najikuta yani nawaza hata wewe pengine ukawa mchawi kwa mazingira ulionionyesha ndugu yangu. Sasa ili watu wasije wakaniua, ili msije mkaniua kwa sababu na wewe umo, mimi naomba niondoke ndugu yangu Sengo kwenye hiki kijiji.
Ndugu yangu Shadafa, mchawi akimbiwi kama hivyo unavyodhani wewe. Yaani mchawi akimbiwi kabisa. Unaweza ukatoka hapa ukahamia kijiji cha pili au ukaenda huko mjini ukadhani wewe ndio uko sehemu salama. Lakini ana uwezo wa kutoka hapa na kukufuata huko ulipo akakufanyia vile zaidi alichokufanyia mara ya kwanza. Tatizo halikimbiwi ndugu yangu. Ukikimbia tatizo unaongeza tatizo. Dawa tatizo ni kulisolve likaisha. Sasa unakimbia ili iweje? Sisi vijana ndio nguvu ya taifa. Tunatakiwa tuhakikishe tunatokomeza hili swala katika hichi kijiji. Uchawi uishi, watu waishi kwa amani kama awali.
Kitu ni yeu yeu kabisa, kitu ni yechu, kitu ni oji, kitu haipingwe hapa eh. Yaani oa mshamba wote ajipendekeze. Mwanangu nikishaekaga tu hii kitu kwenye hedi mwanangu sielewagi tena, yani nakuwaga nimedata yani uwi. Mavitu ni hawapa Kenya. Yaani Kenya hii hapa ije Jamaika yenyewe hii hapa naita. Hii hapa baba yako au sio?
Umo tu, umo tu.
Humu tu.
Mnanikalia! Mnanikalia!
Oh, ni vipi mjomba unakuja kuingia kwenye mapigo za watu harakati tumekula tunakula vya chuga vya hapo unakuja kutuchafulia mamudi mjomba, ni vipi? Utakuja ujege unaniliuge yani wewe oa tutakushona wauni.
We tena we usiongee na mwili wako ulivyokuwa mkubwa huo, unajua umeniumiza.
Sasa unavyokimbia sidhani kama unajenga chochote.
Sengo, mimi nakubali kubaki hapa kijijini kwa ajili yako, ila hakikisha kwamba usalama wa maisha yangu utakuwa chini yako, kwa sababu mimi sina kinga yoyote. Sasa nisije nikaja nikapata matatizo baadaye. Kama wameweza kunifanya chizi mimi, kuna uwezekano mkubwa mwisho wa siku wakaja kufikiria kuniua kabisa.
Kuhusu hilo usijali kabisa. Kama uko pamoja na mimi, jua kabisa uko na amani na ulinzi uko juu yako. Na kuhusu hawa wachawi, dawa yao ipo jikoni. Ili tatizo linaisha kabisa. Sawa. Sawa. Turudi nyumbani kwenu kwanza. Watu hawasolve tatizo kwa kulikimbia.
Sawa.
Tatizo linasolviwa kwa kulifanya ili liishe.
Sasa sikilizeni, si wengine tunafanya kazi za usiku. Ikifika mida kama hii ndo tunapumzika hizi sehemu zetu. Kwa hiyo nyinyi mnakurupuka huko na mabange zenu mnakuja hapa. Yaani ingekuwa sio bange zenu mnazovuta, mimi nishafanya msukule na nishawala nyama.
Ora mwamba jikatae basi baba, unakuja kuleta pigo gani hapa? Pigo za kiwichi, unakuja kutuchanganyia mafaili mavitu machafu na masafi. Oya jikatae basi baba.
Basi kitu ambacho ukijui, mimi nalo mbaya, mimi katili, ila tu hujanisoma. Na sichelewi kumfanya mtu.
Endeleeni.
Wajojo, shakuwa jao hapa pashachafuka, kijio kishaingia mdudu, watu tembee.
Ora mjomba, usije kukakaa kishamba, unaogopa ogopa mapigo gani hayo mjomba? Ase, unakuwa kama manze.
Yaani kama kaweza kugeuka gogo hapa, anashindwa nini kugeuza haja ndogo wewe? Ukaribuaga hapa.
Oa sikia. Uchawi uendagi kwa mentali mjomba. Tangu lini waoni tukaletewa mapigo za kieu hichi nini? Wachawi tunaishi nao, tunakula nao, tunalala nao mjomba. Kama vipi tuchukue mazaga tuhamie sehemu nyingine, au sio?
Nyama nyama nyama, nyama nyama nyama, nyama nyama nyama, nyama ya kikongwe, nyama nyama nyama, Nyama nyama nyama,
Kikongwe tena? Nyama nyama nyama, nyama nyama nyama, nyama nyama nyama, nyama nyama nyama,
nyama.
Washirika, leo tunakula nyama. Bimigomba,
Mkuu.
Hivi leo unajua tunakula nyama ya nani?
Mkuu, sijui, lakini nyama yoyote nyama, iwe ya mtoto mchanga, iwe ya mtu mzima, nyama yoyote nyama, toto hiyo nyama kalio, mimi nakula tu, mimi nyama tu kwangu.
Bimigomba, umetusumbua sana. Tumehangaika sana na nyama ya mwanao. Sasa leo tunakula nyama yako.
Mkuu, usinifanyie hivyo mkuu. Mkuu, situelewana kama nakuja kumtoa mtoto wangu. Sasa mbona unanigeuka mkuu? Mimi kila nikienda saloni simkuti mkuu, usifanyie hivyo mkuu, sio vizuri mkuu. Usifanye hivyo mkuu.
Bimigomba, umetusumbua sana. Kila siku unatusubirisha tupate nyama ya mwanao. Tumetoa kafara ndugu zetu wote, lakini kwa mwanao imekuwa vigumu. Nimechoka. Leo lazima tule nyama yako. Mwanji, fanya kazi yako.